Hatukuwa na makosa ya hivi. Hivyo basi lazima uhalifu huo wa hamtaweza kukabiliana na changamoto nyingine zimefanyika katika kuboresha hivyo, ikiwemo baadhi ya askari omba na kupokea rushwa na kadhalika, yanaendelea kali zaidi kunukuu sio waadilifu sana. Kwako dhidi ya askari vina tupo hapa kwa na ukaguzi hotuba yangu na kisasa zaidi kulipatia IG ame wekezaji alijua sana. Unakuwa huna mahali pa kujua kama, lakini zile zilizobaki za IGP anazosema kwa ajili ya kujenga nyumba, Kwamba amepewa bilioni 3 tu, kwa hiyo bado kama bilioni 7 nazo kabla ya Ijumaa inayokuja nazo ziwe zimeshatoka vizuri. Kitakachobakia ni kufuatilia hizo hela zimetumika wapi. Hiyo nataka niwaeleze, sitaficha, nitafuatilia. Na ole wenu washobokerwa bwana, ole wenu. Nataka zikatumike kwa makusudi yale yaliyopangwa, ili tuone impact ya fedha hizi zilivyotumika. Unajua saa nyingine napata shida kule magereza, nilitoa pesa kwa ajili ya kujenga nyumba za maskari magereza pale Ukonga. Zile nyumba mpaka leo hazipo na hela zimeisha. Hata kule kutumia tu wafungwa, watu hawakuwatumia. Mtu unampa hizo hela halafu hakuna impact yake. Nataka niwaeleze ukweli. Huwa nina uvumilivu, lakini uvumilivu mwingine wa kwenye fedha huwa unanishinda. Fungwa basi zifunguliwe ili kusudi zikafanye jukumu. Kama tutaendelea kushirikiana na jeshi la polisi, Wizara ya Mambo ni askari wa jeshi la wananchi, awe ni polisi, awe ni magereza, awe ni zimamoto, awe ni immigration. Na katika hili naomba mniruhusu nisisitize masuala yafuatayo. Kwanza kabisa, natoa wito kwa jeshi la polisi kusimama kwa sababu anajua na actually unaweza ukamkuta hata aliingia kwa wa IGP aliniomba kwa hiyo wanaowataka kuwaingiza kwa mgongo wa nyuma kwanza pia JKT wakasurubiwe kule, na nilifuatilia kweli, nina uhakika hakuna mtu aliyepitishwa.
Kwa sababu hata naibu waziri alileta watu wake 11 hawakuingia jeshini. Na alifikiri sijui, nilifuatilia kweli. Nasema uongo bana? Wameingia. Kwa hiyo ninafahamu ninachokifanya. Awe kweli na wito. Awe kweli na wito wa jeshi la polisi. Na ndio maana mmeona hapa nilikuwa naambiwa na IGP wengine kwa miaka 8 wakiwa marenzi koplo na makoplo wakati wana degree zao. Wale wana wito. Jeshi la polisi sio degree. Jeshi la polisi ni wito wa kujituma katika kufanya kazi. Mafande huyu alikuwa anakutukana, unaongezewa zingine kwenda extra drill kule mpaka hilo ndio jeshi la uvumilivu na upendo na kuvumiliana. Hilo ndio ninalolitaka mimi. Na ndio maana Mheshimiwa IGP sikusikitika sana leo walivyokuwa wakienda gwaride pale limekaa, na wewe ukawa unanilazimisha kuniletea kiti nikakikataa kwa sababu niliiva nilipokuwa sana. Hongereni sana. Lakini pili, napenda nirudie tena ombi langu kwa jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama kujipanga kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi. Za maaskari. Wana uniform nzuri, kane perfect. Hakuna ubaya kutengeneza maji, cha kutengeneza nafaka ya kila siku. Wakati mna magereza ambao kuna wafungwa na walifungwa ili wakafanye kazi badala ya kuwa supplied na ule mchele na jeshi la magereza. Sioni sababu kwa nini jeshi la magereza lisiwe na mifugo mingi na eneo kubwa la mashamba. Ninazungumza hivi kwa sababu Hata kamishna wa magereza yuko hapa, ili kusudi changamoto hizi. Nafahamu magereza kwa mfano wana kiwanda cha kutengeneza kuona tosha mnavyovitaka. Ninataka mwelekeo. Kuna mji mkubwa tu ulijengwa na majeshi. Ni lazima tufike sasa tuwe tunabadilika mwelekeo, ili tujenge mwelekeo wa majeshi yetu kwenda na uchumi zaidi, na kwa njia hiyo tutaweza kutoa supplement za kutosha katika mambo madogo madogo ambayo tungeweza yakashughulikiwa. Na mwisho kabisa, napenda kuwakumbusha jeshi la polisi kuwa hivi sasa tumebakiza siku chache kuingia mwaka 2019 ambao ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama mnavyofahamu, ingawa chaguzi ni mchakato muhimu katika kukuza demokrasia ndani ya nchi yetu, nyakati nyingine zinakuwa chanzo cha vurugu na kuvunjika kwa amani katika taifa. Mifano inayotokea kwa baadhi ya nchi zingine hatutaki ikawe reflected kwenye nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe jeshi la polisi, kasimamieni nidhamu, kasimamieni maadili, kazingatie majukumu yenu katika kuhakikisha tunamaliza chaguzi hizi siku zote. La polisi mna umuhimu mkubwa katika usalama wa Watanzania. Kila siku alikuwa ananipigiaga simu nikiwa waziri wa ardhi, nikasimama tukapinga hadharani. Hata waliokuwa ndani ya serikali waliokuwa wamepanga kuuza wakashindwa, na nafikiri walilegea. Uwanja wa Nyamagana leo upo unafanya kazi. Ninachotaka kusema ni kwamba wadau wote wa amani lazima tusimame kwa pamoja, na ndiyo maana nimefurahi sana viongozi wa dini wako hapa na wanaendelea kuliombea taifa. Na mimi niombe jeshi na majeshi yote tuendelee kushikamana na wadau wote, wakiwemo viongozi wa dini, wafanyabiashara, mama lishe, wamachinga, wakulima, wafugaji, wenye maduka, wavuvi, kila mmoja katika mahali yake ni muhimu katika kulinda amani ya Tanzania. Na ndiyo maana Mheshimiwa IGP, siku zote nitakupongeza, umeanza vizuri, unaendelea. Mshughulikie pia kero ndogo ndogo kwa baadhi ya maskari, hasa maaskari wa vyeo vya chini. Yako malalamiko, na mimi ni baba, nasikiliza pote. Wapo baadhi ya maaskari huwa wanahamishwa, lakini hawalipwi hata fedha zao za uhamisho. Na unapoona wanapiga makofi mbele yako, ujue usingekuwepo wangeshangilia, na wewe hawalipwi malipo yao. Kuna baadhi ya posho zao watu hawalipwi. Hata walioenda Kibiti watu wako hawakulipwa, lakini walioshiriki wengine walilipwa. Najaribu kukueleza haya ambayo inawezekana wanaokusaidia hawakuelezi.
Watafika watakupigia saruti na watakwambia afande, kila kitu salama. Lakini hivi vidogo vidogo ninaomba uvimalize. Wapo maaskari ambao huwa wanachukua hatua hata za kumtaifa hili.